Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano Ezra Chiloba ameonya dhidi ya kuingizwa siasa kwenye shughuli inayoendelea ya kusajili laini za simu za mkononi. Kulingana na Chiloba, hatua hiyo inanuiwa kuzuia matukio ya uvunjaji sheria na kusaidia kampuni za huduma za rununu kupokea taarifa za wateja wake kikamilifu. Matamshi yake yamejiri huku baadhi ya Wakenya wakishtumu halmashauri hiyo kwa kutotangaza bayana madhumuni ya usajili huo wa laini ambazo tayari zishasajiliwa.
Katika muda wa siku chache zilizopita, maduka ya kampuni za mawasiliano yameshuhudia foleni refu kote nchini, huku wateja wa makampuni hayo wakijitokeza kusajili laini zao za simu. Halmashauri ya mawasiliano iliweka Aprili 15 kama mwisho wa makataa kwa Wakenya kusajili laini zao za simu, la sivyo huenda wakatozwa faini ya shilingi 300,000 au kifungo cha miezi 6 jela. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Ezra Chiloba, ukaguzi uliofanywa na halmashauri hiyo mwezi Machi mwaka 2021 ulibaini ukiukaji wa kanuni za usajili wa laini za simu.
The SIM cards are given for free, use of fictitious identity card numbers in most cases, therefore not resulting in registration but the sale of the same. SIM cards are sold without the presentation of an identification document and no verification is actually done. These findings were based on the inspections that was carried out undercover by the authority. And accordingly, the authority directed operators to take the necessary steps to ensure full compliance of the law on SIM card registration by setting the April 15th, 2022 deadline.
Chiloba amesema japo mtu anaweza kubaini uhalali wa kusajiliwa kwa laini yake kupitia kwa simu, makampuni ya mawasiliano yanahitaji stakabadhi halisi kuhalalisha usajili wa laini hiyo.
Even in other cases, the information that has been provided only represents somebody else who took the initiative to register, who is not the person using the SIM card. So we got more complex issues around there. So yes, 100% compliance in terms of IPRS database, but we still have to do more to get this documentation for purposes of 100% verification, or to just confirm that the persons who are in the database and using that particular SIM card are the ones who claim to be.
Ni hatua ambayo imeibua maswali chungu nzima, huku Mkenya mmoja akifika mahakamani kupinga hatua hiyo aliyoitaja kama kinyume na sheria. Hayo yanajiri huku mbunge wa Garissa mjini Aden Duale akisema hatua hiyo imenuia kuhitilafiana na mawimbi ya mtandao wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Chiloba alikuwa mwepesi wa kuonya dhidi ya kuingizwa kwa siasa kwenye swala hilo, akisema lengo kuu ni kulinda Wakenya wanaotumia rununu.
By coincidence, of course, it happens to be in the election year, and we're talking about 60 days that were given from February to now April. So it's got nothing to do with the elections, but it's happening in the election year. And we are in the business of communication. What is the risk there? The only risk that we see there is miscommunication, misinterpretation by those who want to frustrate the process. But it's got nothing to do with the business you've referred to.
Huku zikiwa zimesalia siku 5 pekee, kampuni za huduma za mawasiliano zimeelezea matumaini ya kuhalalisha usajili wa laini kwa asilimia 100%. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Safin Achieng. O.